Mwanaume aliyetekwa hapo jana punde tu baada ya kuachiliwa gerezani ingali iko mbioni kumtafuta mpendwa wao, na familia hiyo pia inadai kuishi na hofu ya usalama wao, kwani njia aliyotekwa ndugu yao ni ya kutatanisha na kuogofya. Mwanahabari Fatma Bugu na taarifa hiyo kwa kina.
Visa vya watu kupotea kwa tuhuma za kuhusika katika ugaidi vimekithiri miji ya pwani, kisa ibuka na hai kikiwa cha familia ya mzee Mohamed.
Nataka rudi nyumbani kakaangu.
Tangu kutekwa kwake hapo jana baada ya kuachiliwa kutoka gereza la Shimo la Tewa alimokaa kwa takriban miaka 6 kwa tuhuma za kushiriki ugaidi, familia imekuwa juu chini kumtafuta aliko.
Jinsi ya vile kijana alichukuliwa, hajachukuliwa na majambazi. Kwa hivyo serikali iko naye. Tumeenda Bamburi, ameambiwa hayuko. Tumeenda regional headquarters ya ATPU, wanasema hawana information, lakini imani yetu ni kwamba wako naye,
Hivyo visa hivi vimezidi, tunataka Uhuru Kenyatta na bunge iingilie kati, tuangalie ni vipi familia hizi zitapata haki. Sasa tumetembea, tumeenda ATPU regional, tumeenda Bamburi, na sasa iliyobakia ni kwenda hospitali na kwenda hata mochari kuangalia kama yuko huko, na wote wanakataa kuwa huyu mtu hawako naye.
Amani Mohamed alikamatwa mwaka 2016 kwa madai ya kuhusika kwenye ugaidi na kufikishwa mahakamani Kwale, na hapo mahakama ikaamua azuiliwe gerezani baada ya kukabiliwa na mashtaka 10 dhidi ya ugaidi. Familia yake sasa imeachwa njia panda na hofu tele ya aliko ndugu yao.
Na mara nyingi wengine waenda wakapotezwa wakarudi, lakini wengine wakapotezwa na wasionekane kabisa, na wengine hata wakapatikana mili yao iko Yala, Tana River, Tsavo, na tunahofia manake familia zinahangaika.
Aidha, wanaitaka serikali kuingilia kati na kumwachilia kijana wao, kwani tayari alikuwa amewekwa huru kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha kwenye kesi ya ugaidi dhidi yake.
na sisi tunamtaka kijana wetu tupatiwe, na kama hana hatia kama alivyoachwa na mahakama, ni tupatiwe kijana arudi nyumbani. Ikiwa ana hatia apelekwe kotini na sheria ifuatwe.
Yote hiyo makosa 10, lakini nakupatikana na makosa. Mamangu kwa ICU yaumia saa hii. Popote alipo amregeshe, hata kama yuko hai au amekufa, mlete tumuone.
Hatuna la kufanya bali ni kwenda kotini ku apply for habeas corpus. Kwa hivyo through wakili wao Chacha Mwita na sisi kama shirika la Muhuri tutaenda kuturutisha serikali wamtoe huyu mtu, maanake inaaminika pakubwa ni wao wako naye.
Hiki ni kisa cha pili kutokea tangu Januari mwaka huu. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.